Lakini je, mna habari kwamba kuna baadhi ya wanawake hawaachwi na wanaume, wanaacha wao wanaume? Mnawalaumu baadhi ya watu kwamba fulani zaidi ya wanawake 20 kishaacha. Mnajuaje? Pengine kaachwa yeye, hamna habari. Sasa katika matatizo ambayo kweli tunayafesi, je, tumeyafanyia bahthi tukajua kiini cha matatizo ni nini? Je, migogoro yote inatokamana na nini? Tukishafikia hapo, tumeshapiga hatua kubwa sana katika kutatua matatizo. Ndugu zangu, kuna vituko katika nyumba za Waislamu. Nikupeni mfano baadhi ya mambo niliyoyasoma katika matatizo tunayoyafesi katika majumba yetu ya aina ya watu tuliokuwa nao waliokosa sifatu rujula. Anasema jalasa ahadu nnasi maa zawjatihi yatasamarun, mmoja alikaa usiku na mkewe, wenyewe wanapiga stori usiku, wanakesha, mtu na mkewe nje ya nyumba yao, mwezi unang'ara. Anasema fakana amamahu kumun min at-turab au kuman min at-turab, mbele yake kulikuwa kuna kichuguu, kijilima kidogo hivi cha mchanga. Faqala zawju, yule mume akasema, tasawwari, anamwambia mkewe, tasawwari law anna hadha alkum au hadha at-turab habba, mke wangu, hebu taswir kama hichi kichuguu ingekuwa ni punje ya hindi au mtama. Fikiria hilo. Fatahintihi au tathininahu wa ta'jininahu wa takhbizinahu lana wa tasna'inahu minna au tasna'ina lana khubzan ladhidhan. Mke wangu, unaonaje ingekuwa kichuguu hiki ni haba ya mahindi au ya mtama, ukaichukua ukaiponda, kisha ukaikanda, kisha ukaibeki, kisha ukatutengezea mkate mtamu tukawa tunakula nyumbani. Unaonaje hilo? Mke akasimama akamwambia, waman yastati'u dhalik, nani anayeweza kufanya kazi hiyo yote? Wallahi ma aqdir. Mke anamwambia mume, mimi siliwezi hilo. Mume anamwambia wallahi taqdirin, wallahi unaweza. Wasatahtiminahu watasnaina lana minhu khubzan, na nakuwa pia kwa Allah, wallahi utalichukua, utaponda na utatengeza unga na utakanda na utatengeza mkate. Mke akamwambia wallahi, nakuapia Mwenyezi Mungu, lan af'al, sitofanya abadan. Mke akanyanyuka, anamsimamia mumewe kwa kauli aliyomwambia, anamuapia, kisha anamwambia lan af'al. Na lugha ya Kiarabu maanake ukisema lan af'al, hata uje na buldoza humuondoe hapo pahala pake. Anaambia sitofanya aslan abadan qat. Mume akanyanyuka akamuuliza, bal sataf'alina ghasban ank, wallahi utafanya kwa lazima. Mke akamwambia wallahi alladhi la ilaha ghairuhu lan af'al, na hapa kwa Mola ambaye hakuna mwingine sifanyi kabisa. Mume akanyanyuka akamwambia, ataasina amri, unaasi amri yangu wewe, unaasi amri yangu mimi ndo mume nimekuoa au umenioa wewe? Ataasina amri, unaasi amri yangu. Talaqun bi thalathatin in lam taf'al, na hapa nitakupa talaka tatu triple kama hutofanya. Mke akanyanyuka akasema, wewe unijui vizuri, mimi nakwambia na hapa kwa viapo vyote sifanyi. Faqama ar-rajulu wa darabaha wa shatamaha wa talaqaha, mwanamume akanyanyuka akampiga mke wake, akamtusi, akamtwanga na talaka. Hebu litizameni hili jambo ndugu zangu, kichuguu, mlima mina turab. Mume kaimagine, anamwambia mkewe, unaonaje? Hebu imagine ingekuwa ni haba mina shair, ni punje ya mtama huu, ukaichukua ukaiponda ukaikanda ukatengeza mkate mzuri tukala, unaonaje? Mke anambia mimi siwezi. Mume anamwambia utaweza. Anamwambia nani anaweza hivyo? Wallahi siwezi.
Mume anamwambia utafanya kwa lazima. Mke anamwambia wallahi sifanyi. Mke anamwambia unaasi amri yangu, kama hutofanya nitakupa talaka tatu. Mke anamwambia wallahi alladhi la ilaha ghairuhu, sitofanya. Kanyanyuka kamtwanga talaka. Je, talaka zetu majumbani hazifanani na talaka kama hizi? Je, vijana ambao wameshindwa kujua wao ni akina nani katika ndoa zao, hazitokei vitu kama hivi? Kisa hiki kinanikumbusha wale wazimu wawili waliokuwa wanapita, mmoja anamuona mwingine anarusha mawe na kurembea juu ya mti kuliangua tunda, mwenzake naye analisubiri lidondoke alikamate. Kapita watatu, anauliza, nyinyi mbona hamna akili? Kuna nini? Sema mnalirembea lile, mnajuaje kama limeiva? Wakasema wale kweli sisi tumekosa akili. Mmoja akajitolea akasema subiri nipande. Yule akamwambia usipande, nitapanda mimi. Yule alio hapa iktira kapanda juu, kalitizama, kalibinyabinya, kaliona limeiva, kashuka haraka, limeiva, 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 sasa popoeni. Kashuka sasa, anambia ruhusa sasa, maadamu limeiva endeleeni. Mlikuwa mnafanya kitu cha kijinga, mnapopoa bila kujua limeiva au no. Sasa wewe uliopanda mpaka juu, si ungeliangua kabisa ukashuka nalo, ikalia cha pale pale, sasa endelee, endelee. Hii ndio hali na taswira ya watu ambao baadhi ya watu talaka zao huwa zinatoka kwa njia ambazo, na ndio maana tunasema makadhi wetu wana kazi ya ziada. Hili alilolifanya Mufti na timu yake huenda likahafifisha au likapunguza baadhi ya scenario au baadhi ya drama ambazo zinatokea katika majumba.